Labda kuhofia kwamba mambo angalikuwa moto, shirika la mbio za magari nchini liliwaajiri walinzi na kuwafungia wanahabari nje ya mkutano wake wa kila mwaka, ambapo hapo awali ulikumbwa na utata kuhusu uhalisi wa baadhi ya wajumbe. Hata hivyo, muda mfupi tu kabla ya uchaguzi kuanza, mmoja wa wakurugenzi wastaafu Ben Muchemi aliondoka mkutanoni na kuwashutumu wenzake kwa kile alichotaja kama usaliti.
Ndio tulikuwa tunataka damu mpya, watu mpya wakuje ndio waone wale makosa tulikuwa tumefanya, na waendelee, tuone kama watarekebisha hii mchezo. Lakini ile inaendelea hapa ni kila mtu ni mimi tu na sisi.
Baada ya saa 4 mkutano ulikamilika na wajumbe walifanikiwa kuzima azma ya mwenyekiti mstaafu Jim Kahumbura ya kutaka kuchaguliwa tena kuwa mwenyekiti.
Glad we've done it, and we've got a long way to get it back to what it was. And I've done it on behalf of the drivers as my chairmanship of Kenya Rally Drivers Association.
Na licha ya kushutumiwa kwa kutumbukiza shirikisho hilo katika utata kama ule wa kandanda, Kahumbura alijitetea.
Kwa ile niliingia ya kwanza tulikuwa na gari ya kukimbia kama 20. Sasa nikitoka tuko na magari kama 85. Kwa hivyo naona hii mchezo ya magari imeendelea mbele sana.
Baada ya uchaguzi huo, Sunil Vinayak, Koome Makot, Mark Tilbury na Peter Kinyua walichaguliwa, ambapo Dave Macharia ndiye hadi sasa ametangaza kugombea kiti hicho.
Watu ambao wameweza kuja wanne wapya kwa board ni watu ambao watasaidia sana kuendesha hii chama ya KMSF, na itakuwa mzuri kwangu, na bado ile matumaini ya kuwa mwenyekiti bado niko nayo.
Wakurugenzi 7 watakutana Jumanne ijayo kuchagua mwenyekiti mpya wa shirikisho hilo.